Niseme mwaka huu wa 2026, our political program is simple. Ni kuuza chama cha DCP na kuingiza watu na kuuza chama yetu. Lazima we prepare for election next year. So nitakuwa nikitembea kila pahali, muingie kwa DCP ndio chama yetu, mtusaidie na askari wa kulinda sisi kama jamii, kama eneo la Mlima Kenya. Give us good members of parliament who can protect our tea, our coffee, our milk, our poultry, our dairy farming, because we are suffering as a people. Members of parliament in Nairobi watachunga hawkers wetu, wafanyabiashara ya Gikomba, watu wale wako huko wanafanya kazi. Na vile nimesema tutakuwa na free and fair nomination ndio Kenya iweze kwenda mbele. And I want to say nikimalizia, the mountain is one, tukae united, si ndio? Na nimeona hawa watu ya ODM wanatumwa na Kasongo kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niambie watu ya ODM, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu. Mwachane na yeye kumtukana. Alijaribu kusaidia nyinyi mpate uongozi, mkashindwa kupiga kura. You cannot blame Uhuru Kenyatta. Nimeona mpaka hii kijana anaitwa bibi ya Ruto huyu wa Kikuyu ameita watu hapo kwake, anasomea Uhuru Kenyatta, trying to belittle our leader President Uhuru Kenyatta, telling Uhuru Kenyatta, "Oh, heal and move on." Let me tell you, wewe bibi ya Ruto, Uhuru Kenyatta did not lose any contest to William Ruto. Uhuru Kenyatta just made one mistake. He decided to be decent, to be a decent leader, and hesitated to tell us kinagaubaga William Ruto ni nani. He was just speaking in parables that Ruto is not good for this country, but he never gave us details. If he gave us details, the ones I give the people of Kenya now, hakuna mtu ya Mlima Kenya angepigia Ruto kura. Kweli ama uongo? So don't say you defeated Uhuru Kenyatta. You are beneficiaries of his decency. He was just decent. He didn't want to go too much inside. Lakini kama mimi Uhuru Kenyatta alikuwa ameniambia mambo ya Ruto ile mimi najua, mimi ningeambia nyinyi hatungechagua huyo Ruto. So wewe kijana bibi ya Ruto, hapana belittle our president Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hapana rika yako, wewe ni kijana mdogo. Respect our fourth president and our leader here in the mountain. Na mimi niko na jukumu, hakuna mtu nitakubali amharibie Uhuru Kenyatta sifa yake. I will not allow it. I have a responsibility. Uhuru is retired, apumzike, but tunataka aheshimiwe. Amekuachia nchi, ulikuwa unatuambia Uhuru ni mlevi ndio ameharibu Kenya. Amekuachia mwaka 3 umeharibu. Sasa unatafuta watoto wadogo watukane Rais Uhuru Kenyatta. Give Uhuru Kenyatta a break. And Uhuru Kenyatta has a right, constitutional right, to associate with whoever he wants because he's a Kenyan. So I don't want to see our young people here wanatumiwa na Ruto kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Na wewe Ruto, kama wewe ni mwanaume kamili, kuliko kutuma hawa watoto, huyo bibi yako na hao wengine, si wewe utukane Uhuru Kenyatta, sisi tukujibu wewe mwenyewe. Why are you sending Junet? Natuma Wanga, natuma Ichung'wa, nani nani? Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume utukane Uhuru Kenyatta, then tutakuamkia the following day tukuambie mambo yako. Mambo yako mingi hatujasema. We have also been decent. But if this onslaught on Uhuru Kenyatta continues, I'll have no choice now but to undress you, William Ruto. Na nitakuanika sasa. Mimi nakujua sana. Si ndio? I've also been decent. Nataja taja tu ile ya juju. Niko na ile ya ndani. Leave President Uhuru Kenyatta alone. Stop using those young leaders to abuse our leader. Let Uhuru Kenyatta be. Let him retire in peace. And let him associate with whoever he wants, because he's a Kenyan and he has a constitutional right. And let you not belittle him that you defeated him. It's only that he was decent. Had Uhuru Kenyatta be like me, angetuambia mambo ya hii mtu ile ya ndani, Ruto hangechaguliwa.
Lakini Uhuru alikuwa muungwana. So leave him, wachana na yeye tafadhali. Let Uhuru Kenyatta be. Awachiwe nafasi apumzike, angalie watoto wake na wajukuu, apate heshima yake kama kiongozi wetu, because that's the right thing to do. Na hatutaki tulete maneno ambayo haina haja. Kati andũ aitũ nĩ twaiguithania, nĩ mũkũgeithania, nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ, eh? Na mũgitĩre rũrĩrĩ, tondũ thĩna witũ nĩ kunda ngũtũme, kunda ngũtũme, na nĩ mũciũĩ, na nĩ mũciũĩ. Mũthure itungati, andũ mangĩrũgama na andũ a Gĩthũngũri, andũ mangĩrũgama na andũ a Kiambu, andũ mangĩrũgama na nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, andũ matangĩendia raia nda ciao, andũ marĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe, na andũ acio mekuona nĩ aingĩ. Mũmahe chance. Nĩ mũgwĩka ũguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ nĩ ndakena mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Ithuĩ nĩ twakena mũno na twatĩĩka, na Gĩthũngũri nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ inyuĩ mwarũire wĩyathi, na nĩkĩo twoka gũkũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ itungati cia nyũmba itũ. Korwo kũrĩ kũndũ andũ matangĩenda kunyanĩria rũrĩrĩ nĩ andũ a Gĩthũngũri, na nĩ njũĩ kahinda gakinya nĩ mũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Wacha nipatie pastor wapi hiyo mchango yangu.